Mwanangu najua makonda dada za huku Mwenge mwanangu miausho kisenge.
Kwa nini tena?
Jana mwanangu, yani jana mwanangu mimi imeniuma kisenge mwanangu. Ila ndo basi tu kudariki zake. Yule msenge je kutana naye yule tena yule.
Yeah.
Taelezana.
Walizingua nini?
Wewe mwanangu eti mwanangu jelo kutoka Mabiu mpaka kuja hapa Mwenge mwanangu jelo eti ananikazia mwanangu.
Anataka 600.
Anataka 600. Mimi namwambia na jelo eti ananiambia oh nunua parachichi pale mpaka Makatoni teleza mpaka Mwenge mwanangu. Oye ameniuma kisenge mwanangu.
Ah, hizo dharau mwanangu.
Oa dharau kisenge mwanangu, abiria wote mwanangu anacheka ndani ya gari mwanangu.
Oa hizo dharau. Oa.
Aliniuma kisenge mwanangu. Ila ndo basi tu.
Aise hizo dharau mwanangu. Oh mwanangu ukamwacha. Ukasema baridi nini oh.
Sasa mwanangu mimi nifanyaje mwanangu?
Ungemzingua, ashakuoshia mzingue na wewe babu.
Ndo kama hivyo mwanangu. Sasa mwanangu mimi sikuwa na jinsi ya kufanya, ikabidi tu nikaushe mwanangu.
Ah, kama ni
Ila ameniuma kisenge. Oa. Oa mwanangu wewe acha tu mwanangu.
Wa vijana.
Oa vipi familia? Kama kaa. Hakika.
Toa tano.
Ah, huyu naye mambo mengi huyu anachwela sasa hivi.
Mambo gani ya vipi? Anataka niambukize corona.
Wa mashe wangu, leo nina habari moto moto mashe wangu.
Moto moto?
Yeah.
Ashaanza huyu. Huyu anaga akili.
Ah, labda ana habari kweli za moto moto.
Wa.
Moto moto kweli?
So poa mchezo wa leo na bonge habari.
Sikiliza sawa utumbo.
Eh, tupe habari.
Wanangu, nataka nioe. Kwa hiyo kama nataka nioe, nataka mchango wenu.
Eh eh. Unataka kuoa ndugu yangu?
Ndio ya.
Nataka mchango.
Nahitaji mchango wenu.
Mchango.
Ndio mchango wenu nahitaji sana.
Mwezi wa ngapi no? Mwakani.
Sio mwakani. Mwezi wa 8 naoa.
Yaani mwezi ujao.
Ndio mwezi ujao. Kwa hiyo nimekuja hapa, mimi daftari langu hili hapa. Ukishatoa mchango naandika kabisa jina lako na mchango.
Ah.
Kwa hiyo naombeni sana ushirikiano wenu.
Basi mimi niandike jina kwanza.
Wewe ulisikia wapi?
Toa mchango basi.
Sasa naandika kwanza.
Pata ghorofa ya ngapi?
Sasa sijui mchango wako shilingi ngapi? Sasa nataka kuandika jina.
Tutaandika.
Si mtu anaandika jina na mchango?
Shilingi ngapi sasa mchango wenu mimi niandike kabisa huku?
Hebu kwanza ngoja kwanza. Wewe kwanza wewe mwenyewe una shilingi ngapi? Ili tujue siku tunaanzia hapo. Una shilingi ngapi?
Eh, na unahitaji shilingi ngapi? Si tujue tunakusaidiaje hapa.
Ngoja mimi nisiwe mnafiki.
Mahali kwanza shilingi ngapi?
Ngoja sawa, mimi nisiwe mnafiki. Unajua hata kama kwenye vitabu vya dini vinasema, kwa hiyo kuoa ni lazima.
Ndio, kwa lazima.
Sawa, kuoa lazima ni nusu ya dini inajulikana.
Ndio. Ndio.
Wewe una shilingi ngapi?
Mimi kwenye akiba yangu nina shilingi 5,000.
Unanisikia?
5,000.
Abdalla kumwita Dula ndo haya.
Ah, sasa nilijua kuna nyinyi hapa marafiki zangu lazima mtanichanganya.
Una 5,000?
Kwa mimi pesa ambayo ninayo ndio shilingi
Ah.
Na sisi tuna 5,000.
5,000.
Na sisi tuna 5,000.
Na mimi 5,000, 5,000,
Na sisi tuna 5,000.
Sasa nyote 5,000 wakati nyinyi mali 500,000 ni mangapi tena nyinyi mambo 5,000.
15,000.
Sasa mwanangu ndo anaenda kuchukua tunda unaenda kufaidi nalo alafu wewe sisi tuna shilingi ngapi?
Huyu mwanetu hayupo.
Wewe una 5,000 tuna shilingi ngapi?
Mimi ndo ninacho hicho shilingi 5,000 sasa.
Na sisi ndo tunacho.
Una 5,000 jumla 15,000.
Eh, 5 5 5 15.
Kwa hiyo mahali sasa mimi nitapata wapi?
Ah, kwani anataka kuoa nani?
Sasa wewe usituulize sisi.
Nasema.